Aliyekuwa mbunge wa Mbulu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Flatei Massay ametangaza kurejea CCM akitokea ACT Wazalendo, ambapo aliteuliwa kugombea ubunge kupitia chama hicho, huku akisisitiza kumwombea kura mgombea wa urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Akizungumza wilayani Mbulu jana akiwa na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira, Flatei alisema baada ya kuhama CCM alikutana na wazee ambao walimlea tangu akiwa mdogo wakimtaka kurejea ndani ya chama.
Jina langu ni Flatei Gregory Massay ambaye nilikuwa mbunge wa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ile ya bunge la 12 kupitia CCM, lakini baadaye nilienda chama cha ACT Wazalendo na huko nilikuwa mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na baada ya hapa basi nimekutana na wazee wangu wa chama ambao walinilea tangu miaka nikiwa mtoto hadi leo, makamu mwenyekiti na mwenyekiti wangu. Basi nikaona nirudi nyumbani Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndio habari ya leo. Ukweli ni kwamba tulikuwa na sababu wakati tumekwenda, na sababu yenyewe ilikuwa inajulikana wazi, na kwa kuwa kwa sisi watu wa Mbulu wakishakuja wazee na wazee wanakuambia bwana kijana acha hivi, na sisi tunaita wazee ni wazee, yani tunaita wazee wa jani. Likiwekwa jani la kijani mbele yako huwezi kuendelea tena, inabidi wasikilize wazee wanasema nini. Na mimi ninavyojua wazee ni wazee wangu, na kwa sababu hao wazee ni wa chama na wamekuja kwangu, zaidi ni kuwasikiliza wazee hawa ili tuweze kujenga nchi moja.
Hoja mmeisikia, hoja inatoka kwa Bwana Flatei. Flatei alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia CCM mpaka bunge lilipomaliza, lilipovunjwa juzi. Katika uteuzi Bwana Flatei kama walivyo wanachama wengine waliokuwa bungeni hakuteuliwa kuendelea kugombea. Nimezungumza naye mimi jana, ameniambia alipata usongo wa mawazo baada ya kutoteuliwa. Na mimi kama mzoefu katika chama hiki nilimwambia kutoteuliwa sio mwisho wa wanachama. Hapana. Maana ingelikuwa ni hivyo tungeshapoteza wanachama wengi, kwa sababu katika wabunge waliokuwa katika lile bunge wanakaribia sasa 100 ambao hawakuteuliwa. Sasa tungekuwa tumepoteza wanachama kila mahali. Kwa hiyo alipokuja hapa Mbulu nimezungumza naye. Sasa ukimkuta ameghafrika, wajibu wetu sisi ni counseling na kumwambia bwana we, hivi wewe wanachama wako lazima uwe mbunge? Mbona na wengine nao wapo ni wanachama na sio wabunge? Lakini kazi za kujenga chama na kujenga nchi sio ubunge peke yake, ziko nyingi. Hata kusimama kwenye jukwaa na kuambia chagua Samia, nayo ni kazi ya CCM ambayo huyu anaiweza. Hata hivyo tumemuomba akubali sasa aende jukwani akamuombe Samia awaombe.